Na kutoka Kitengela tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo vijana na washikadau ambao huhusika kwenye maandalizi ya sherehe maalum za matanga katika kaunti hiyo ya Busia almaarufu kama disco matanga, sasa wanahofia huenda wakakosa riziki iwapo bunge la kaunti hiyo litapitisha mswada wa kupinga shamra shamra hizo. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho anaripoti kwamba baadhi ya wazazi hata hivyo wana matumaini kwamba kupita kwa mswada huo kutasaidia katika kuimarisha viwango vya masomo ya watoto katika maeneo hayo.
Burudani, muziki, kuchangisha fedha na hata kuchumbiana ndizo starehe ambazo hushamiri sherehe za matanga maarufu kama disco matanga katika kaunti hii ya Busia.
Kwa hiyo mziki huwa inapiga kwa sauti ya juu zaidi, na hiyo sauti ndio huweza ku attract watoto, hususan watoto wa rika ya chini, wanavutiwa na hiyo mziki.
Matokeo yake huwa mimba za mapema, magonjwa ya zinaa, ulevi, kuvunjika kwa familia na hata kudorora kwa masomo shuleni. Kero ambalo sasa limechochea wakazi sita wa kaunti hii wakiongozwa na Wycliffe Baraza kuwasilisha mswada kwenye bunge la kaunti kutaka disco matanga kuvunjiliwa mbali.
We realized there was poor parenting. And what was poor parenting? We found that a kid is giving birth to a kid. And it was so, to me, it is something. A girl of 13, 15, 16, 17 giving birth to that kid. It
Na hiyo kisudi cha kupata hiyo mimba, nilikuwa natoka usiku kwa ile muziki ambayo ilikuwa inaimba inanivutia hadi ninatoka na hepa, hata wazazi wangu hawakujua. Naenda huko, alafu ikifika kitu saa 11 narudi kwa nyumba.
Wawakilishi wa mabunge wakiapa kwa pamoja kuupitisha mswada huo.
Let it be done during the day and in an organized manner.
Japo idadi kubwa ya wazazi wanatumai kwamba kukomeshwa kwa densi hizo kutaleta nidhamu miongoni mwa wanao, wanaonufaika na sherehe hizo wanalia hoi kwamba hatua hiyo itawanyima posho. Sherehe hizo zinadaiwa kuchukua kati ya juma moja hadi majuma matatu.
Sisi huwa hatuendi kwa, hatupeleki vyombo mahali kwa matanga kwa lengo la kuharibu wanafunzi ama kunini, kwa sababu hatulengi wanafunzi, sisi huenda kuomboleza.
Unapata kuna wamama wanaweza enda pale kwa hiyo hali ya kujifanya wameenda kukesha ama kuomboleza.
Mswada huu unatarajiwa kujadiliwa bungeni juma lijalo kwenye awamu ya tatu kabla ya kuwasilishwa kwa gavana Sospeter Ojaamong kuidhinishwa. Cecilia Wakesho, KTN News.
Na